Ni hotuba ya rambirambi iliyomulika maisha ya mkuu wa majeshi nchini kama baba aliyetunza vyema familia na aliyependa masomo. Bintiye marehemu Jenerali Francis Ogolla, Lorna Achieng', akikiri kwamba maisha ya babake ndiyo yaliyomsukuma kutafuta elimu na kuhitimu na shahada kadhaa kutoka vyuo vikuu vya kimataifa. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Akiwahutubia wageni waliofika kutoa buriani zao za mwisho kwa babake, Lorna Achieng' alifungua ukurasa wa maisha ya babake na namna yalivyomsukuma maishani. Binti huyu wa jenerali akimtaja babake kuwa mtu aliyependa kutimiza aliyolenga licha ya majukumu yake mazito ya kijeshi.
He's in the parallel program. He's based in Laikipia Air Base. He's commuting between Nanyuki and Nairobi for classes, for exams. And those of you who've been to University of Nairobi know it's not an easy path. And Operation Linda Nchi was fully in session, and he had a lot of responsibilities in Laikipia Air Base across the borders. And this man excelled. He got a first class honors with my generation.
Lorna akikumbuka fika wakati babake alivyotumwa kwa mafunzo nchini Ufaransa na kibarua alichofanya kuhakikisha amejifunza Kifaransa.
Do you know the man learnt French? And he had to pass to a certain level for them to accept him. It was Napoleon Bonaparte School, the best military school in France. The man did not know French, but he didn't tell his bosses, I can't do it. He jumped right into it, full energy, and he learned French. Now let me give you a complication. During this period, he swallowed a fish bone. It got lodged in his intestines, and he was hospitalized for close to 2 months. He was my size. When I got out of third form and I went to see him in Armed Forces Memorial, he was my size and I was broken. And here he was, sneaking out of Forces Memorial with my mom to go to Alliance Francaise to take his French exams so that he doesn't disappoint the government of Kenya.
Lorna akiwa mwazi kuhusiana na uzito wake alipopata habari za kifo, akitumia hotuba yake kuzungumzia yaliyojiri baada ya kuandika ujumbe mtandaoni kuhusu kuaga kwa babake.
I posted about my father for the first time ever. Immediately, Joel confirmed that he was actually dead. He did not like social media. He did not like being in the limelight. He appreciated just doing his work in the silence and not having people talk about it. So not many people knew he was my father, and not many people knew we were related.
Binti huyu wa kipekee wa Jenerali Ogolla akitoa mfano mwema ulioonyeshwa na babake ambaye alimsifia kushiriki majukumu yake kama mzazi aliyejitolea kwake yeye na nduguye. Lorna akiahidi kuendeleza aliyoyafanya babake kwa matumaini kuwa maisha yake pia yatawagusa na kuwaongoza wengine maishani.
He had a big love for his family. He took me to school. Every day he was in the country for all of my elementary school. He loved his family. Fathers, show up for your family because your presence makes a difference. Even now at my big age, he would still show up for me at the airport. He would show up and take me shopping. He would show up and go bowling with my son and my brother. He would show up and just be very present and loving.